Mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, ni siku nyingine adhim. Nakumbuka tu kwamba maiki zimenimisi nami pia nimezimisi mno. Leo niko Azam TV, nimekuja kuzungumza na Michael Hyera. Mimi ndio yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil Khamis Junior. Nikwambie tu kwamba remember the name, enjoy the game. Nyuma ya kamera yuko Salome Shayo, naenda kuzungumza mengi. Unafahamu Simba Sports Club imerejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano ambao utapigwa pengine katika dimba la Uhuru ama Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao Simba wanatafuta tiketi ya hatua ya makundi. Tumesikia mengi kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akizungumza ya kuwa wao ni kama njia tu kwenda katika hatua ya makundi. Je, mchezo ule wa Power Dynamo pale nchini Zambia katika mji wa Ndola katika dimba la Levy Mwanawasa, wachambuzi wameona nini? Nini ambacho kimeonekana katika dimba? Je, mwalimu Robertinho msimu uliopita na msimu huu watu wanategemea kumuona wapi? Na kwenda kufungua mahojiano yangu, lakini nikukumbushe kama unahitaji vifaa vya ujenzi, sehemu ni moja tu katika mkoa wa Dodoma pekee, ni Kabi Bricks Group of Company Limited. Nikukumbushe pia ni kadi pekee ambayo unaweza kufanya manunuzi, lakini pia ukapata discount ama punguzo la bei katika vituo mbalimbali vya mafuta ama katika migahawa mbalimbali. Hawa ni Tanzanite Royalty Visa Card, unapatikana Posta jijini Dar es Salaam. Watu wa mwisho bana, kwa sasa ni printer service support. Printer yako inazingua, printer yako inasumbua, printer yako unataka kurekebisha, na ukitaka kununua printer mpya, hawa ni madaktari wa printers. Wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nitakwenda kuongea na Michael Hyera alafu nitarudi baada ya kuzungumza na baadhi ya wadhamini. Bana, mambo vipi?
Bwana shwari mzee.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Selemani, siku hizi unapendeza.
Sele. Wewe Selemani.
Eh? Awe hapo.
Ufanana naye kinoma noma yule mshikaji.
Au sio?
Tunatoka wote Zanzibar.
Hamna.
Sina ndugu yake.
Sisi natokea Tanga. Mimi natokea kwetu visiwani.
Si jirani hapo. Boti moja tu.
Hapana, ni mbali sana.
Ndugu yako yule.
Bana Michael Hyera, nimefunga safari kuja kukufuata kuweza kupata madini. Tumefahamu Simba Sports Club ameshaingia nchini Tanzania wakitokea Ndola Zambia katika mchezo wa kwanza wa hatua ya pili katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo ulimalizika kwa sare ambayo Simba goli la kwanza amerudisha Simba, goli la pili amerudisha Simba. Nataka kwanza utupe tathmini mchezo kwa upande wako uliutazama vipi, lakini pia utueleze strength ya Simba ilikuwa wapi?
Ya, ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikuwa kwanza walikuwa ugenini, na unajua jinsi ambavyo unatakiwa kucheza mechi za ugenini kwenye michuano ya CAF au tuseme kwenye michuano ya Afrika. Mara nyingi unapocheza ugenini approach yako inakuwa tofauti sana na mechi ambazo utacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa mwalimu Robertinho alichokifanya ni kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza akawa na selection ya kikosi ambacho kinaweza kikampa kitu kizuri ndani ya uwanja, kwa maana ya kuchagua wachezaji ambao wako familia na mazingira ya Rwanda, wanajua pia nini ambacho Zambia, na kujua nini pia ambacho anaweza kufanya kule.
Zambia.
Ndio maana kwenye kikosi mimi sikushangazwa sana na kuona jina kama la Moses Phiri kwa sababu ya kuanza kwenye ile mechi.
Ndio.
Tunajua sehemu ambayo anatokea yeye kwenye mazingira kama yale, ni mtu ambaye anajua vizuri zaidi mazingira.
Ndio.
Lakini kumuona pia mtu kama Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka naye kuwepo kwenye ile mechi, tafsiri yake ni kwamba unajua kile ambacho mwalimu anakihitaji. Hawa kina Kibu Dennis, kina Muzamil Yassin ni wachezaji ambao mara nyingi mwalimu amekuwa akiwatumia. Lakini mwalimu Robertinho pia kwa upande wake unaweza ukawa unaona kile ambacho alikuwa anakikusudia, ilikuwa ni kuweza kuona jinsi ambavyo timu yake inaweza ikawa na balance nzuri kiwanjani, balance ambayo itampa faida ya wakati wa kuzuia na wakati wa kushambulia.
Ndio.
Isivyo bahati ni kwamba kile ambacho mwalimu anakihitaji hasa kwenye eneo la ulinzi mpaka sasa hivi inaonekana kama kinamsumbua kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Unajua kwenye mechi kama hizi za mtoano, kuna wakati hizi sio mechi za point accumulation, yani sio mechi ambazo unahitaji kupata points ili uende kwenye hatua inayofuata.
Ndio.
Ni mechi ambazo unahitaji kuwa na uwiano mzuri wa magoli ya kufunga, yani utakafunga ugenini na utakafunga nyumbani, ili tutakapokwenda kwenye ubao na kusema ile aggregate kwamba kwa ujumla wake matokeo yamekuwa ni ya namna gani, tutaenda kukuambia kwamba wewe umefuzu kwenda kwenye hatua inayofuata na wewe haujafuzu. Sasa kama inakuwa ni hivyo, idadi ya magoli ambayo wanafungwa pia ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinakugharimu kwa namna moja ama nyingine. Kwenye ile mechi kwa Simba kuruhusu magoli mawili halikuwa pia jambo ambalo liko sawa sawa sana, yani kwa namna yote utaangalia pia kuruhusu magoli mawili na wao kupata magoli mawili Ni jambo ambalo kimkakati unaweza kusema alikuwa sawa sana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu unampa faida mpinzani wako kwamba anaona kwamba mimi naweza nikascore. Akiwa na imani kwamba mimi naweza nikascore, mwisho wa siku zile tamaa na matamanio ya mchezaji yeyote duniani, anajua kwamba nikipiga nitafunga, nikipiga nitafunga. Kwa kila mchezaji atakuwa anatafuta target kwamba nikipata target hapo nipige, ninaweza nikafunga. Bad luck kwenye mchezo huo huo pia yametokea makosa binafsi ya mtu mmoja mmoja. The likes kosa la Ayub ambaye ni mlinda mlango, kwa shuti ambalo alipigiwa, jinsi ambavyo alifungwa, unaweza kuona inawapa picha kwamba baadaye na kwamba okay, tunaweza tukafunguka tukaenda kwa shambulia kama golikipa atakuwa huyu huyu, bado pia sisi tuna uwezo wa kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kwenye tathmini ya haraka haraka unaweza kuona kwamba Simba waliingia katika huo mpango kwamba anataka kuwa na balance, lakini kitu ambacho kikuwalipa vizuri uwanjani, kwa sababu kwenye eneo la kuzuia hawakufanikiwa hivyo, kwa maana waliruhusu hayo magoli mawili, lakini kwenye eneo pia la ushambuliaji ni miongoni mwa mechi ambazo unaweza ukamchukua Baleke wa mechi zilizopita na Baleke wa mechi ambayo amecheza dhidi ya Power Dynamo, ukiwaambia wapishe wasimame wenyewe hapo wawili, yaani huyu Baleke wa mechi ya Power Dynamo na yule Baleke wa nyuma anamuuliza huyu wa Power Dynamo kwamba wewe ndio Baleke kweli, kwa sababu ya nafasi ambazo alizikosa, jinsi ambavyo hakuwa makini kwenye ile mechi na jinsi ambavyo timu ilikuwa na support kwa baadhi ya nyakati, lakini yeye hakuonesha huo ufanisi kwa kiwango kikubwa. Ni moja kati ya changamoto ambayo nafikiri Robertinho anaweza akawa inamuumiza kichwa zaidi na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaikabili kwa uharaka zaidi kuelekea mechi ya marejeano, lakini pia hapa katikati, kwa sababu wana mechi ambayo atacheza dhidi ya Coastal Union ya ligi, anaweza akawa anajua kwamba tiba yangu itakuwa inaanzia kwenye eneo gani. Kwa mimi kwangu nafikiri kwa Simba kwa ujumla wa matokeo it's fair that kwamba tumepata sare ugenini ya 2-2, wakirudi nyumbani sisi tutakuwa na home advantage. Kama kwao tumeweza kupata sare, maana yake ni kwamba tuna uwezekano mkubwa pia sisi wa kushinda kwenye uwanja wa nyumbani, of which ni kitu ambacho Simba kwao kinawezekana, sio jambo gumu na jambo la ajabu Simba kushinda kwenye uwanja wa nyumbani. Wamekuwa na mwenendo mzuri wa matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, kitu ambacho comfortability ya wachezaji inabakia kuwa chanya kwamba tutaenda kupata matokeo kwenye mchezo.
Hyera, nataka tuzungumzie kitu kimoja. Tulimsikia meneja wa habari na kitengo cha mawasiliano ambaye pia alikuwa mfanyakazi mwenzako hapa Azam TV. Alizungumza kitu kimoja kama meneja wa kitengo cha habari, akasema kuwa bado ana nafasi ya kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Wao kuingia katika hatua ya makundi ni sawa tu na njia. Pengine maneno yake yana relate na kile ambacho kinatokea uwanjani, na ukiutazama mchezo wenyewe ni mchezo mgumu wa marejano katika ardhi ya nyumbani Tanzania.
Yes, kuna timu ambazo Afrika zimeziwekea utawala wao, yani tunasema ile football heritage. Kuna hofu ambayo wapinzani wanapokuja kucheza na timu ambazo zina football heritage ya Afrika zinajua kwamba hapa shughuli yetu itakuwa ni ngumu zaidi. Miongoni mwa timu ambazo zimefanya hivi kwa siku za hivi karibuni pamoja na Simba. Yaani Simba wao kwenda kwenye hatua ya makundi ni kama kwa miaka hii 6 almost imekuwa sio jambo ambalo litakushtua sana. Yaani asipofuzu ndio inakuwa story. Lakini wakifuzu kuna wakati tunasema ni kawaida, yani ndo Simba ambayo tunaitaka iwe muda wote. Lakini isipofuzu ndio itakuwa story kwamba kwa nini Simba Sports hajifuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Kama ambavyo ilitokea wanatolewa na Jwaneng Galaxy, kama ambavyo ilitokea walitolewa na UD Songo hapa, zile ndio zinakuwa story. Yani hizo ndio kumbukumbu ambazo zinabakia. Lakini the rest tunasema Simba stop yao ni kwenye hatua ya makundi robo finali. Baada ya hapo sasa hivi kiu yao ni kutafuta hatua ya nusu finali, kwamba tumefika robo finali, tumefika makundi. Sasa unahitaji kwenda juu zaidi, kwa maana ya kufika kwenye hatua hiyo ya juu ambayo ni hatua ya nusu finali. Sasa kwa kauli ya Ahmed ni kwamba anajaribu kuona kile ambacho watu wanakitamani, kile ambacho kinaonekana ndani ya timu, ile hofu ambayo wapinzani wanakuja kucheza na Simba wanaiona ndani yao, yeye pia anajaribu kuijenga hiyo hofu kwamba izidi kubakia hapo, kwamba yote ambaye ataenda kucheza dhidi ya Simba ajue kwamba hauna kazi rahisi ya kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Simba atabakia kuwa ni timu ya kwanza. That's why hata kwenye hizi mechi Simba ameanzia kwenye raundi ya kwanza, sio? Kuna timu ambazo zimeanzia kwenye raundi za awali. Hiyo ni moja kati ya gap ambayo niliona ni kwamba Power Dynamo walianzia hatua ya awali, wao hawajaanzia hapo. Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kipo exceptional kwa upande wa Simba, kwamba kuna kitu ambacho wao wanacho, wataanzia huko mbele waende kwenye hatua ya makundi. Ni step moja tu kwenda kwenye hatua ya makundi. Kuna baadhi ya timu pia ambazo kwa Afrika zimejijengea utawala. Kwa mfano, leo hii huwezi kuambia Ahly ahangaike na kufuzu hatua ya makundi. Wydad hawezi kumwambia hangaike. Mamelodi Sundowns Esperance de Tunis, sio timu ambazo utaziambia zihangaike kwa ajili ya kufuzu kwenye hatua ya makundi. Sio obvious kwamba wako pale. Yaani timu ambazo zitapangwa kwenye hatua ya makundi nao pia wanakuwepo, wako pale. Kwa ni kitu ambacho kwa Simba pia amejaribu kujijengea huo utawala kwa jinsi ambavyo wamecheza kwa siku za hivi karibuni, uwekezaji na malengo ambayo timu ameweka, kwa maana viongozi, benchi pamoja na wachezaji wote wana imani kwamba tutafanya vizuri, tutafika kwenye hatua ya makundi, it's obvious, na hapo ndipo ambapo hatua zetu zinatakiwa kuanza kwenda kwenye hatua ya robo finali, then nusu finali na kufanikiwa zaidi kwenye soka la Afrika, kama ambavyo mwekezaji wao Mohamed Dewji amekuwa akisema kwamba anatamani kuwa na heritage kubwa zaidi kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo kinachobakia ni kuona utekelezaji wa hichi ambacho club inatamani kuwa nacho. Utekelezaji wake ni kuwa na quality players ambao kwa kila msimu wanajaribu kuboresha kikosi, kuwasajili hao wachezaji ambao wana experience kubwa. Msimu huu ameleta kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Aubin Kramo ametoka ASEC Mimosas, sio jambo jepesi. Onana ametoka Rwanda, amekuja Che Fondoh Malone amecheza msimu uliopita makundi. Hiyo ndo uboreshaji wa kikosi, kwamba tujaribu kuleta wachezaji ambao watakuja kuongeza thamani na ubora kwenye kikosi ili tunapotaka kufika kwenye hatua ya juu zaidi ya ile ambayo tulifikia huko nyuma, iwe ni rahisi kutokana na quality ya uwanjani, kwamba mtu akiangalia kikosi anajua yes, hiki ni kikosi ambacho nikisema nishindane nacho tu ndani ya uwanja kwenye pitch 11 dhidi ya 11 anatoa ili kuweza kupata ushindi ama kupata hata alama kwenye mechi ambayo anacheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa Ahmed anajaribu pia kuiweka katika muktadha chanya zaidi, kuona jinsi gani ambavyo inaweza ikatekelezwa na mashabiki pamoja na wachezaji.
Bana, nitarudi kwako nikukumbushe wewe mtazamaji wa Simba Fans TV ya kuwa pendezesha nyumba yako kwa vigae asilia kutoka ABC Emporio, lakini pia hawa wana sanitary wares, lakini pia wana taa kutoka kampuni ya Jaguar. Hawa makao makuu yapo Morocco jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la Vodacom. Lakini pia ukitaka agiza gari lenye ubora, sehemu ni moja tu, Medal Motors Auto Medal. Hawa wanapatikana Oysterbay jijini Dar es Salaam. Wacheki sasa kwa huduma bora. Nikukumbushe pia kwa wewe mtazamaji wa Simba Fans TV ambaye una mizuka ya kusikiliza miziki, lakini pia unafanya mambo kadhaa wa kadha ikiwemo kunyoa, vifaa bora ni kutoka Oraimo Tanzania. Hawa wana maduka yao sehemu yoyote ile nchini Tanzania. Vifaa bora, earphones, earbuds, lakini pia mashine za kunyolea, speakers. Hawa wana vifaa bora kweli kweli. Nazungumza na Michael Hyera kutoka Azam TV. Bana Michael, naweza kusema ni kama swali.
Hapo unajua nilikuwa naangalia nini hapa?
Unatazama nini?
Nataka ninunue gari.
Kutoka Medal Motors.
Nitakupa lift.
Mungu akufikishie ndoto zako.
Ila lift muhimu, usikatae.
Amina, inshallah.
Na ukikaa kwenye lift yangu utulie.
Kwa hiyo utaki niimbe ukiweka muziki?
Unapiga piga makofi sio unashusha mikono sitaki.
Utazima gari nitanguruma mimi baba.
Unaimba wewe, unanguruma wewe na gari liende.
Au sio?
Kwa nawasiliana hapa, nilikuwa naangalia hapa Medi Motors.
Gari gani sasa utachukua?
Tulia wewe. Gari itakuja.
Kwa hiyo utaki kuniambia?
Wewe subiri kupanda lift.
Bana, Michael Hyera kwa mara ya kwanza Simba Sports Club takriban miaka 5 mpaka 6 inakwenda kucheza katika hatua ya mtoano nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa viongozi, kwa upande wa wadau wa soka, hili limekaaje? Kuna impact yoyote ambayo Simba anakwenda kuikosa? Lakini pia ile hamasa na maamsho kutoka kwa mashabiki ipoje hili?
Hawa wanatoka Lupaso eh. Wana kauli yao moja anasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Atoki mtu.
Sasa hivi inabidi waseme tu Dar es Salaam hatoki mtu.
Wabadilishe kauli.
Kwa sababu ukisema kwa Mkapa sasa sio pale. Itakuwa Chamazi huko.
Ndio.
Mtu anaweza akatoka Chamazi. Kwa hiyo inabidi ikiwe tu Dar es Salaam hatoki mtu.
Atoki mtu. Ndio.
Kwa inaathiri kwa namna moja ama nyingine. Unajua mechi ya mpira wa miguu kuna mazingira ambayo wanakuwa wameshazoea kucheza.
Ndio.
Yaani ile home advantage ambayo naizungumzia hapa, kuna yale mazingira ya nje ya uwanja kwamba tukienda kucheza sehemu fulani kuna vitu ambavyo tutaipata, lakini hata pitch pia ya kuchezea kuna wakati ambayo ina haki kuona kile ambacho nyinyi mnatamani kukifanya.
Ndio.
Flow ya mpira kwenye uwanja wa Chamazi na uwanja wa Benjamin Mkapa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Na tukumbuke pia hapo kuna tofauti hata ya zile nyasi ambazo zinatumika.
Nyasi. Ni artificial hii sasa.
Yes, Mkapa ni natural grasses, then kwa Chamazi ni artificial grasses. Japo ni hybrid grasses, ndio maana CAF ameruhusu mechi kuchezwa pale. Sio tu nyasi ambazo ni za kawaida kawaida. Ingekuwa ni za kawaida kawaida, ingewezekana labda na sisi tungetafuta sehemu nyingine ya kwenda kucheza. Tungeenda sehemu nyingine huku kwa maana kucheza mechi zetu.
Ndio.
Lakini What's good ni kwamba yote ni mazingira ya hapa hapa, yaani haijawa na madhara makubwa sana, kwa sababu timu haitoki Dar es Salaam, timu haitoki Tanzania. Ingekuwa ni kama inaathirika kama ambavyo imeathirika baadhi ya timu kama Al Merrikh ameenda kucheza Rwanda, kama ambavyo Al Tripoli ameenda kucheza Tunisia, amecheza jana dhidi ya ASEC Mimosas.
Zamalek.
Zamalek hata Sola amekuja kucheza hapa dhidi ya Zamalek, ilikuwa hapa pia. Ni tofauti kabisa na ardhi yao ya Djibouti.
Ndio.
Anatoka pia Al Hilal anaenda kucheza Morocco, tofauti na Omdurman ambako alikuwa amekuzoea. Sasa angalia kwa mfano kama wale Al Hilal, ile Omdurman ukiingia pale unaona kama wenyewe wanasema unaingia kwenye jehanamu. Yaani ukiingia pale ule mzuka wa mashabiki, zile blues pia zinawaka, wanaposhangilia unasema leo shughuli ninayo.
Mashabiki hawaelewi.
Lakini this time around wanakwenda kucheza Morocco, sio mashabiki wengi wanajua Al Hilal, au sio mashabiki wengi watakuwa interested kwenda kuiangalia mechi yao.
Ndio.
Hawa wanaathirika moja kwa moja kwa sababu ile nguvu ya mashabiki wao hawataipata, ukiachilia mbali ile sehemu ya kuchezea, lakini hata mazingira pia. Ukiwa ugenini, sheni ugenini tu. Yaani ukitaka kujua ugumu wa ugenini mwenyewe unajua mazingira ukiyafanya unajua hapa nipo ugenini.
Ndio.
Lakini ukiwa nyumbani always ni nyumbani. Yaani kutoka Chamazi tu, yani kutoka Mkapa tu Chamazi hauoni kama kuna ugumu mkubwa sana ambao watapata. Since yes, mashabiki ambao wanaenda Benjamin Mkapa wanaweza pia kaenda Chamazi.
Mwendo wa dakika 30
Vibe ambalo wanatoa uwanja wa Mkapa wanaweza pia kwenda kulitoa kwenye uwanja wa Chamazi. Mazingira na hali ya hewa haibadiliki, ni mazingira yale yale, hali ya hewa ni ile ile. Kama nyuzi joto siku hiyo itakuwa Dar es Salaam ni 35, inakuwa ni 35 kwa wote.
kwa wote.
Kama itakuwa ni 32 itakuwa vivyo hivyo kwa Dar es Salaam nzima. Mabadiliko yanaweza kuwa ni kiwango kidogo tu, kwa sababu labda kule kuna wazi sana kuliko ilivyo Benjamin Mkapa, lakini ni mazingira yale yale. Kwa hiyo kusema kwamba wanaathirika moja kwa moja kwamba negative kwamba wanaathirika itakuwa sio sawa. Kinachobakia
Mashabiki wamezoea kuiona Simba.
kwa Mkapa, yes, nakuelewa, yani naelewa hoja kwamba kwa Mkapa ni kwa Mkapa tu, yani hilo linabakia kuwa hivyo. Ni eneo ambalo Simba amezoea kucheza pale, mechi zao pia za ligi walikuwa wanacheza pale. Isiwe bahati kwamba sasa hivi wanacheza huru kwenye mechi za ligi, ndio hivyo wanaenda kucheza kwenye dimba la Chamazi. Kuna kitu ambacho kitapungua kwa namna moja ama nyingine, lakini sio kwamba ndio excuse ambayo anaweza kusema Simba labda ameshindwa kucheza vizuri kwa sababu ya mabadiliko haya yaliyotokea. Kama ni kupungua kitu kwa kiwango kidogo kinaweza kupungua, lakini sio kwa kiwango kikubwa kiasi hicho.
Nikushukuru sana Michael Hyera.
Shukrani sana. Nimekwambiaje?
Unataka kununua gari, unipe lift.
Nunua gari. Nunua zile unavaa hivi na zinatoaje zile pods zile.
Foods.
Ukiingia kwenye gari langu, oraimo yangu humu, siongee na wewe.
Mpaka tunapiga safari.
Unaenda wapi shehe? Naenda Magomeni, shuka.
Bwana, huyu alikuwa ni Michael Hyera, mchambuzi kutoka UFM pamoja na Azam TV. Kabla niondoke, nikukumbushe pia tunapewa nguvu kubwa sana na Hisense Tanzania. Hisense Tanzania bwana, wana vifaa vyenye ubora wa hali ya juu, flat screen zenye ubora, friji, washing machine na vifaa mbalimbali. Wacheki sasa katika maduka yao mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kupata vifaa vyenye ubora wa hali ya juu. Hao ndio wadau wetu, wasiliana nao kwa huduma bora zaidi. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil, kipaza ki mikono salama. Nyuma ya kamera ni Salome Shayo. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.